Kuna mtu kama Mwakinyo, vipi labda ikiwekwa pia pesa wewe na uswitch uje kwenye boxing na Mwakinyo, upo tayari?
Mimi niko tayari kwa mtu yoyote, au Mwakinyo au Dulla Mbabe au Twaha Kiduku, yoyote mwanayote yoyote, mimi niko tayari.
Selemani Kidunda.
Ukisuchi, yani mzigo uwekwe kati. Unajua ukiwa mpiganaji, kama nimepigana Muay Thai, Muay Thai ni mchezo mgumu. Unajua tutumia elbow, ndio maana tuna macutting hapa, macutting umeelewa, ni hard sport. Kwa hiyo mimi na uzuri MMA nimefanya mimi, nilikuwa na mkataba wa UFC Ugiriki, nimekaa nao. Nimefanya MMA muda mrefu mimi, baadaye nikachana nayo. Nilikuwa narudi kwenye Muay Thai yangu umeona, lakini nimefanya. Kwa hiyo mimi niwekee mzigo, niwekee na Dulla Mbabe mzigo, niwekee na Mwakinyo, niwekee na yoyote tu Kiduku. Emmanuel Shija, niko ready kutoka kwenye Muay Thai kuswitch kwenda kwenye boxing. Na sasa hivi hata angalia Ulaya watu wanafanya vile. Unaona watu wa mchezo fulani wanaenda kuchallenge kinafanya. Yeah.
Na labda kuuliza, unajua ukiona kwa mfano mtu kama Francis Ngannou ana switch kutoka MMA anaenda boxing, tumeona anapoteza mbele ya mabondia wawili, alipigwa na Tyson Fury pamoja kwa point, akapigwa pia na nani? Na Anthony Joshua. Sasa kwako pia ndio maana najiuliza huku labda unaweza ukapata shida kwenye upande wa kujua zile sheria, ukaweza kupoteza kirahisi sana pambano mbele ya Mwakinyo ama Dulla Mbabe ama Twaha Kiduku.
Hapana, kwa sababu mimi nimecheza boxing, ndio maana nakwambia before kuingia kwenye Muay Thai nicheza boxing. Amana miaka 3 mfululizo chini ya kocha wangu mzee Kinyogoli Habibu Kibogo, ndio master wa master. Umeona? Na switch ni kitu ambacho maandalizi yakuwepo mapema na watu niliokuwa nao, hata mimi kwenye gym yangu ya Fitipoa wakina Abduli Ubaya ma champion ndio wanafanya sparring na switch vizuri kabisa, yani bila tabu, yani wewe niletee, yani hii issue nataka mchukue TV3 mniletee, nileteni Dulla Mbabe. Dulla Mbabe ndio mtafurahi kwa sababu yule ndio mzalamu wa maneno mengi. Unaona, yule ndio tutafanya itakuwa big match nzuri sana. Naamini mimi nikicheza na Dulla Mbabe itakuwa mechi nzuri sana sana sana, mechi nzuri sana.